Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaambia kaskazini toa. Alafu kuna mahali kusini iliambiwa ifanye nini? Ehe. Iliambiwa usitoe.
Nayo kusini usizuie.
Ehe. Usizuie. Kumbe kusini yenyewe kazi yake iliambiwa izuie. Kaskazini usitoe. Alafu kusini kazi yako ni kuzuia. Akijisahau kaskazini akatoa, zuia. Haya mambo huwa tunaona tu kwenye ramani hii, huijui. Rudi kwenye Biblia utajua historia. Wewe umetapanywa mashariki, hiki kiko kule. Mungu anasema anakusanya sasa uzao wako hapa. Wewe uko magharibi, njoo kaa hapa. Hapa ndipo unatakiwa pamoja na vitu vyako. Anakuweka pamoja. Pa! Akimaliza nenda, kaskazini vipi? Hao mzee mimi hapa ni store. Toa haraka. Anasema hakuna mzee, hakuna shida. Wewe kusini, mimi hapa kazi yangu ni kuzuia. Usizuie. Usizuie. Lazima kiti hiki kimfuate mwenye nacho. Usizuie. Lazima nafasi iende kwa mwenye nayo. Usizuie. Lazima baraka hizi zimfuate mwenye nazo. Usizuie. Lazima atembee kwenye viwango vyake. Usizuie. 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 Simama kwa miguu yako. Muda haututoshi. Lakini hata kwa nani sio chache. Roho Mtakatifu atusaidie.
Weka viache hapo. Viache hapo. Kusanye viti au unapandisha? Mzee. Kusanye viti au unapandisha? Unawapandisha juu au tukusanye viti huko unafuata huko? Eh?
Usikusanye kiti. Tumekuja kukomboa kitu, unaenda kukusanya kiti. We. Na ndio maana nikasema kama ni wa karibu aje na Biblia. Wewe ujinga ndiye. Wewe unarudisha nini? Kumbe kazi yote imefanya hapa ni bure. Usikusanye kitu kumsaidia shetani zako wewe unarejesha afu mwenyewe anakuletea. Sema Bwana Yesu, kiti changu kimeondolewa na nafasi yangu ikaondolewa, ikaondolewa, hata haipo.
Kiti changu
Na hapa nilipo siko kwenye nafasi yangu, natembea nje ya nafasi yangu, nimeketi nje ya nafasi yangu. Waliochukua nafasi yangu waliinunua kwa gharama ya mauti ya mtu, ya damu ya mtu, ya nafsi ya mtu, kwa gharama ya uhai wa mtu na ng'ombe na kondoo na mbuzi na kuku na njiwa na fedha na fedha na vinywaji na nafaka na sadaka za harufu walizitoa, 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 walizitoa kwa waganga wao, kwa miungu yao, kwenye zile madhabahu, ili mimi nisifanikiwe, ili mimi maisha yangu ya feri, yawe ya uharibifu, yawe ya chini, yawe ya chini, yawe ya chini.
Chukua nafasi mauti. Wewe shusha chini. Shusha chini. Achia.
Bwana umesema utanitoa, utanitoa na utanipeleka panapo nafasi, sawa sawa na Samueli wa pili sura 22 fungu la 20. Leo Bwana unitoe waliponiweka adui zangu, waliponiketisha adui zangu kwenye mavumbi, waliponiketisha watesi wangu. Leo nitoke huko, leo nitoke huko kwenye nafasi yangu, lazima niketi kwenye kiti changu, lazima niketi. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila kafara, kila sadaka, kila dhabihu walioitoa kwa miungu yao kufanikiwa kuondoa kiti changu na nafasi yangu, nimesimama mbele yako, nimekuja na sadaka, nimekuja na dhabihu, nimekuja na dhabihu. Sadaka hii Uigeuze leo iwe na kafara, iwe kafara ya uhalisia wa mauti yako na damu yako. Hebu shika sadaka yako sasa.
Njoo hapa.
Inua kabisa mkono wako juu. Inua kabisa mkono wako juu. Shika sadaka yako hiyo ambayo nafikiri tangu juma ngapi nimekwambia umeomba sana, umemwambia Mungu kurejeshwa kwenye nafasi yako,
Mwambie waje hapa. Njoo hapa.
kwenye cheo, kikazi, kurejeshwa kwenye kiwango chako. Nafikiri umeshamwambia Mungu vya kutosha. Haijalishi shetani amekufanya namna gani. Na unapoinua hivyo kuzimu anacheka kwa sababu hii tu.
Mlete na Naomi aje hapa. Mlete na Naomi aje hapa. Muite na Kulu aje hapa.
Kwa nataka tuiwekee ubora sasa hivi. Nataka tuipandishe cheo sasa hivi. Tuipandishe nguvu sasa hivi. Nataka tuipandishe nguvu sasa hivi. Hebu inue juu. Inue juu. Wote mmemaliza. Kaa vizuri kama wana wa kifuka. Nataka uinue juu tufanye kazi hapa moja kwanza, afu tumwambie shetani ashike adabu yake.
Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa na. Sogea hapa.
Ambaye huna sadaka, inua mkono wako. Inua. Ngoja tuinue. Nataka nianze na wale ambao wana sadaka. Na wewe mwenye sadaka yako. Sasa wote tufuatishe maneno haya.
Alafu kaa hapa.
Haijalishi mkono wako hauna kitu, unaenda kupata kitu sasa hivi cha tofauti. Amen. Sema Bwana Yesu, nimeinua mikono yangu.
Inua juu.
Nimeinua mikono yangu. Sadaka niliyo nayo haitoshelezi kurejesha kiti changu, nafasi yangu, biashara yangu, cheo changu, huduma yangu, ndoto zangu, nyota yangu, mvuto wangu, yawezekana haitoshi.
Sadaka ni haitoshelezi. Changu, nafasi yangu, biashara yangu, cheo changu, zikaitoshi.
Waliohamisha mambo hayo kwangu walitoa sadaka kubwa tena zenye nguvu, na mimi jioni ya leo naiachilia damu ya Yesu, naiita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo.
Toa sadaka. Sio damu ya Yesu.
Shuka sasa kwenye mikono yangu, uwe sadaka, uwe sadaka, uwe sadaka iliyo hai, uwe dhabihu iliyo hai, iliyo hai, iliyo hai, iliyo hai, iliyo hai, kama ilivyoandikwa Mambo ya Walawi 17 fungu la 11.
Shuka sasa kwenye mikono yangu. Yesu.
Hivyo hivyo Bwana, kwa neno lako dhabihu yangu hii, sadaka yangu hii, naiambatanisha kwenye uhai wa damu yako, damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu ya Yesu. Mikono yangu sasa iipokee damu yako, na sadaka inapoinua, nainua uhai wako, nainua uhai wako. Kwa uhai wako nitaiendea mashariki, taiendea magharibi, taiendea kaskazi, taiendea kusi iliyoambiwa izuie. Leo kwa uhai wako Yesu Kristo na kwa damu yako nitaiambia kusi usizuie, nitaiambia kaskazi toa cheo changu, nafasi yangu, kiti changu lazima kirejee, lazima kinirudie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Na kwa jina la Yesu, kiliko kiti changu, kiliko kiti changu, na kiendea, na kiendea kupitia sadaka hii ya damu yako na mauti yako, ya damu yako na mauti yako, ya damu yako na mauti yako.
Kwa jina la Yesu. Kilipo kiti changu. Kilipo kiti changu.
Bwana Yesu, inaandikwa katika Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, neno lako nasema imani ni kuwa na uhakika, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Leo kwa imani kwenye mikono yangu sioni fedha, na kuona wewe, na kuona wewe uko kwenye mikono yangu, naiona damu yako iko kwenye mikono yangu.
Mlangoni. Ukae mlangoni, watu na timu watu wafungue.
Kwa damu yako, kwa damu yako nitie nguvu, nitie nguvu kwa damu yako, kwa
Tie nguvu. Tie nguvu. Kwa damu yako.
Nafasi yangu na kiti changu kwa jina la Yesu Kristo.
Nafasi yangu na kiti changu kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu inua mkono wako juu sasa. Kiti kinakuja sasa hivi. Kazi imeshaanza. Kiti kinakuja. Kazi imeshaanza. Sema ewe binamu, ewe kaka, dada, waziri, mbunge, diwani, mfanya biashara, mtu yeyote mashuhuri, mtu yeyote maarufu ndani ya mji huu, ndani ya Tanzania, anayetumia kiti changu, anayetumia kiti changu, anayetumia nafasi yangu kupata umaarufu, kupanda cheo, kufanikiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaachia kiti changu, naachia kiti changu, naachia kiti changu, achia, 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 na kunyang'anya, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Fanya biashara, yote mashuhuri, yote maarufu ndani ya Achia, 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 achia.
Hicho kiti kiwe moto, kiwe moto, kiwe moto, kiwe moto, kiwe moto, na kiwasha moto. Ewe kiti, na kugeuza kwa nguvu ya sadaka hii ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu. Geuka, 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 geuka. Uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto. Wanaokutumia, wanaokukalia wasikae tena juu yako. Uchawi wao ushike moto, uteketee, uungue kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Hiyo nafasi yangu inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, waka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto.
Tulia, usiangalie ndani mno.
Inua, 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 inua,
Muhakikishe mnamshikisha hii sadaka yake, sawa?
inua, inua, inua.
Mnasikia? Muhakikishe, msimpeleke hapo hapo. Muhakikishe mnamshikisha dhabihu yake.
Sema ninapoinua sadaka hii Bwana Yesu, ndivyo nainua maisha yangu, nainua kiti changu, nainua ndoa yangu, nainua uchumi wangu, nainua afya yangu, nainua mafanikio yangu, nainua elimu yangu, nainua uzao wangu, nainua cheo changu, nainua,
Akamate akisha na hawataki mbele, hataki mbele. Yaani yeye anasema
nawashusha chini.
nawashusha chini.
Sema ninapoinua sadaka hii, unapoinua Yesu, ndivyo washuke chini wanaotumia nafasi yangu, wanaotumia nafasi yangu, wanaotumia kiti changu, washuke chini, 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 wawe chini ya nyayo ya miguu zangu, wawe chini ya nyayo ya miguu zangu, wawe chini ya nyayo ya miguu zangu, awe shemeji, awe wifi, awe mama mkwe, awe mama mkwe, awe baba mkwe, awe mjomba, awe mjomba, awe babu, awe bibi, awe kaka, awe dada, awe rafiki, awe jirani, awe mpendwa wa aina yoyote, aliyekalia nafasi yangu anashuka chini, anashuka chini.
Unapoinuliwa Yesu ndivyo ashuke chini. Nafasi. Kaa hapo. Usije ukafungua hiyo hela. Kaa hapo. Au chini. Nyanyua juu. Nyanyua juu. Au kaa.
Sadaka hii Bwana Yesu igeuke iwe moto, ule moto ulioshuka, ulioshuka nyakati za Elia, nyakati za Elia, ukaramba na yale maji. Sasa hivi huo moto ushuke kwa uhalisia ule ule ule, urambe, urambe, urambe madeni yote, hasara zote, kushindwa kote, kufeli kote, matatizo yote, majanga yote, kila
Mshikishe, mshikishe. Mshikishe hiyo sadaka.
Nataka tupeleke moto kwenye biashara. Tulia, kazi imeanza kufanyika.
Mshikishe hiyo sadaka.
Yeah. Acha Roho Mtakatifu ajitukuze mwenyewe.
Musa, shika huku, unaenda wapi?
Nataka tupeleke moto kwenye biashara.
Shika huku.
Sema huu moto.
Shika hapa. Shika hapa.
Huu moto.
Mshikishe hiyo sadaka. Shikishe hiyo sadaka.
Sahi. Na upeleka kwenye supermarket, kwenye mahoteli makubwa, kwenye biashara kubwa kubwa, kwenye biashara kubwa kubwa, kwenye biashara kubwa kubwa, wanaofanya biashara kwa nafasi yangu, kwa kiti changu, kwa nyota yangu, moto!
Shikishe hiyo sadaka. Shikishe hiyo sadaka. Kamata. Kwenye mahoteli. Funga miguu, funga miguu, funga miguu, funga miguu hiyo. Funga miguu, funga miguu, funga miguu, funga miguu, funga miguu. Choma, funga miguu, funga miguu.
Hivyo viwanda, hivyo viwanda, hayo maduka, hayo maduka ya magari, ya biashara, ya kila aina, ya vitambaa, ya nguo, ya viatu, ya baskeli, ya TV, ya vifaa vya ndani au vya ujenzi, kuanzia sasa moto, choma, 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 choma.
Choma.
Nyota yangu irudi, kibali changu kirudi, mikono yangu irudi, miguu yangu irudi, kiti changu kirudi, nafasi yangu irudi.
Mtu wangu irudi. Kibali changu kirudi. Nafasi yangu
Ewe nafasi yangu, na kutoa huko kwenye hayo magorofa, kwenye hayo majumba, kwenye hayo majumba ulipopelekwa ili kuwapelekea faida, na kutoa huko.
ulikopeleka.
Kiti changu, kiti changu, kwa damu ya Yesu tunapeleka kule kwenye kazi. Wanaotumia kazini kiti chako, kwenye bunge huko tunaenda Ikulu, tunaenda kwenye mikoa, kwenye wilaya. Sema Bwana Yesu, iwe mikoani, iwe taifani, kwenye wizara za aina tofauti tofauti, za aina tofauti tofauti, iwe wilayani, yeyote, awe mkurugenzi, awe mkuu wa wilaya, awe dasi, awe rasi, awe mkuu wa mkoa, awe mbunge, awe waziri, awe spika, au kamati mbalimbali kwenye bunge, kwenye wilaya, kwenye mikoa, wanaotumia kiti changu leo, hicho kiti, hicho kiti na kitoko, na kitoko, kiti chao, kiti chao.
Kama tayari rudi mlangoni. Kama tayari rudi, kama umeshamdhibiti tayari, ukishamdhibiti unarudi hapo. Kwa wilaya. Awe rais. Awe rais. Awe waziri. Awe spika. Kwenye bunge, kwenye wilaya, kwenye mikoa. Unashika vizuri. Kwambia ushike hivi. Njoo. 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 Njoo.
Halafu moto wake huko kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa sadaka hii ya mauti ya Yesu, kwa sadaka hii ya damu ya Yesu Kristo, ya damu ya Yesu Kristo, nakataa kumilikiwa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii. Yesu, kwa sadaka hii. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kataa kumilikiwa.
Mimi ninamiliki, mimi ninamiliki.
Mimi namiliki. Mimi namiliki.
Ndivyo imeandikwa katika Ufunuo sura ya 5 fungu la 9, imeandikwa kwa maana wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuifunua mihuri yake, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha na jamaa na kabila na taifa, ukawafanya kuwa makuhani na ufalme kwa Mungu wetu, nao wanatawala na kumiliki juu ya nchi.
Mimi katika Ufunuo sura ya 5 fungu la 9. Kwa maana wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuifunua mihuri yake, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha na jamaa na kabila na taifa, ukawafanya kuwa makuhani na ufalme kwa Mungu wetu, nao wanatawala na kumiliki juu ya nchi.
Kwa neno hilo, kupitia dhabihu hii, kupitia sadaka hii ya mauti yako Yesu, anayemiliki katika nchi, kwa kiti changu, kwa nafasi yangu, leo, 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 achia, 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 achia.
Kwa neno hilo, kupitia dhabihu kupitia sadaka ya mauti yako Yesu, anayemiliki katika nchi, nafasi yangu, leo, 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 achia, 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 achia.
Hebu mwende, mwambie achie cheo chako, kiti chako, nafasi yako. Hebu mwambie, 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 mwambie. Pengine unamjua kabisa, mtaje jina. Pengine unamjua kabisa, mwambie, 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 mwambie.
Mwambie dai, dai nafasi yako unayoitaka. Nafasi yako unayoitaka, hiyo nafasi yako. Hiyo nafasi yako. Hiyo nafasi yako idai, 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 idai. Idai, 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 idai. Wadai wairejeshe. Cheo chako kirejeshe. Cheo chako kirejeshe. Waambie walete, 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 waambie walete. Ndio, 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 ndio. Waambie, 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 waambie. Kwa damu ya Yesu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Peleka, peleka, peleka hiyo mauti. Peleka hiyo mauti, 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 peleka, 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 peleka. Ndio, peleka, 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 peleka. Peleka, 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 peleka mashariki, peleka magharibi, peleka kaskazini, peleka kusini. Ambia kusini sizuii, ambia kusini sizuii, ambia kusini sizuii, ambia kusini sizuii, ambia kusini
Naleta moto mashariki, naleta kwa damu ya mwana-kondoo, naleta moto magharibi. Achia kiti changu, achia kiti changu, achia cheo changu, achia cheo changu, achia biashara yangu, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia nafasi yangu, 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 achia, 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 achia,
Kiwake moto kusini, kiwake moto kusini, peleka moto kusini, peleka moto kusini, huko kusini, huko kusini, huko kusini, madhabahu za kusini, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, cha moto, cha moto, cha moto, cha moto, cha moto, cha moto, peleka wale malaika, wale malaika waliotengenezwa na Bwana, wale malaika wa moto, waambie waende, waambie waende, waambie waende, waambie waende, waambie waende, peleka wamalaika wapige madhabahu za huko kusini, madhabahu za miungu, madhabahu za mizimu, za kifrimasoni, za kiiluminati, za kiuchawi, za kibongo, za kiganga, za kishirikina, waambie leo, waambie
napeleka moto kuzimu, napeleka moto, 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 malaika, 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 piga madhabahu hizo, piga madhabahu za miungu, piga madhabahu za miungu, piga madhabahu za Wamara, piga madhabahu za Wamara, piga madhabahu za Wamara, piga madhabahu za kichawi, piga madhabahu za kifrimasoni, piga madhabahu za piga madhabahu za Illuminati, piga, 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 kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia.
kusini achia, kusini achia, ambia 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 kusini achia, iachie, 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 achia, achia, ambia achia wale makuhani wanaozuia, wanaozuia, wale moto, walambe moto, walambe moto, walinzi wa kusini, walambe moto, wale moto, wapige kwa moto, choma kwa moto, choma kwa moto, toa moto, toa moto, toa moto, kusini, fire, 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 fire,
Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Kusini achie, kusini achie, kusini achie. Kusini achie, kusini achie, kusini achie. Kusini achie, iachie, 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 iachie. Iambie kaskazini toa. Iambie kaskazini toa. Iambie kaskazini, sikia neno la Bwana. Bwana amesema katika Isaya 43 fungu lile la 6 kwamba nitaiambia kusiachia. Nitaiambia kaskazi toa, kaskazi toa. Iambie kaskazi leo toa kiti changu, lazima kinirudie, nafasi yangu irudie, nafasi yangu irudie, nafasi ya utumishi wangu, nafasi ya kushuhudia, nafasi ya uimbaji, nafasi ya kuinua viwango. Wale walioinuliwa mpaka sasa hivi wanasifika kupitia cheo changu, kupitia kiti changu, kupitia nafasi yangu. Leo waachie, leo waachie. Niambie kaskazi toa, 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 toa. Kaskazi toa, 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 toa. Ulioyaficha, ulioyakwamisha, ulioyazuia. Niambie kaskazi toa, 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 toa. Toa eleje, toa eleje, toa eleje, toa eleje, toa eleje, toa eleje, La Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Hebu shika kiti chako kiinue sasa. Hicho kiti chako umekalia. Kiinue. Usikiinue kwa kukipindua hivi. Unaweza kushika mguu mmoja hivi, ukakiinua. Mguu mmoja, shika mguu mmoja wa kiti. Unashika hicho ni chepesi, shika tu mguu mmoja namna hiyo. Sema Bwana Yesu. Hiki kiti. Hiki kiti kileta uhalisia wa kile kiti chako. Nilivyoshika kiti hiki, ndivyo iwe nimeshika kiti changu na nafasi yangu ya kustawi, ya kukutumikia, ya kushuhudia, ya kuhubiri, ya kuimba kwa viwango vikubwa vya juu, vya juu, vya kuwavuta wengi waje kwako. Ndivyo nimeshika kiti changu cha kuhubiri injili yako, watu wakaokolewa na wakapona. Ndivyo nimeshika kiti changu cha kuinuliwa kiuchumi, kiafya, kibiashara, kielimu, kwenye mafanikio ya maisha yangu. Ninapokiinua, Ee Bwana Yesu, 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 kiti changu, kiti changu, kiti changu, kiti changu na kiinua juu.
Achia.
Awe ni mama mkubwa, anacho, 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 namnyang'anya life, namnyang'anya life, namnyang'anya leo life.
Achia kiti kwanza, achia hicho kiti wote utaona. Funga kamba hizo.
Naagiza malaika, naagiza malaika, yule malaika aliyempiga Herode kwenye kiti chake kwa chango, Herode akafa.
Yule malaika. Funga, fungeni, fungeni huyu. Hebu shika.
Huyo malaika ninakuita sasa hivi, shuka hapa, maana imeandikwa Mungu amewaweka malaika ili wawatumikie wanaokolewa, wanaokolewa.
Funga, funga kamba iko wapi? Mama naye lete funga, funga, funga huyu. Huko mbona funga huko? Mwanangu wako wapi mwanamke?